Waziri Mkuu Bwana Mizengo Pinda amesema kwamba wakati huu ambapo tiba mchungaji Ambilikile Mwasapila anayedai kutibu magonjwa sugu imesimamishwa kwa muda wa wiki moja kwa sasa, serikali haitaruhusu magari yeyote kuingia katika kijiji cha Samunge inakotolewa tiba hiyo mpaka umati wa watu uliokwisha fika pale utakapokwisha. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mbali lazima mfikishe yule mgonjwa mpaka mwisho. Sasa tumesema hii inahitaji ushirikiano. Kwa hiyo tunaomba mikoa yote
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo alipokuwa akijibu maswali ya wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini katika mkutano alioitisha leo ofisini kwake jijini Dar es Salaam kuzungumzia masuala kadhaa yanayoligusa taifa. Aidha, Waziri Mkuu amesema baada ya wiki moja kumalizika kutawekwa vituo maalum kwa ajili ya kudhibiti uingiaji wa magari katika kijiji hicho.
yote nchi nzima wajue tu kwamba kwa kipindi cha muda wa siku 7 hatutaruhusu magari kutoka kokote kule kuelekea Samunge. Okay? Na baada ya siku 7 zile tunaomba sana. Tumeamua kwamba angalau tuwe na vituo vikubwa vitatu. Moja ni Arusha mjini, na nimeambiwa pale ni NMC, walipoona panafaa NMC. Hii ruti itachukua watu wote wanaotoka mjini Dar es Salaam, tunaotoka wapi, tunaopita njia ya Arusha ile. Tujue kwamba mahali pa kuanzia safari kwenda kijijini ni pale. Kwa nini tumesema hivi? Tumesema bila kuwa na vituo maalumu hivi hatutamaliza tatizo pale. Upande wa barabara ya Babati,
Aidha, Waziri Mkuu kama mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM amezungumzia malumbano yanayoendelea kwa sasa baina ya viongozi ndani ya CCM na kuwasihi kufuata utaratibu wa chama wa kuzungumza ndani ya vikao maalum.
na bahati nzuri karibu wote wale ni viongozi kwa namna moja au nyingine, na unaweza kutumia ile forum vizuri sana tu. Okay? Kwa hiyo mimi nadhani ushauri mpana kwangu mimi ni kujitahidi kuliona hilo kwamba ndiyo njia ya kusaidia chama ili muweze kukosoana na kurekebishana, kuweka mikakati ambayo itawasaidia muweze kwenda mbele. Vinginevyo hii inayoona mimi ya kwenye magazeti, huyu anasimama anasema hivi, labda kama watu, maana kuna watu wakati mwingine wanaona raha tu kwenye magazeti, usi leo yupo na kesho asiposema.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Pinda amesema tatizo la uhaba wa chakula linaloripotiwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini linapaswa kutatuliwa na halmashauri za wilaya husika.
Nataka niseme halmashauri za wilaya, maana nimesema bungeni jambo hili, halmashauri za wilaya zote ambazo tulikuwa tumezi-identify kwamba zina tatizo la chakula, tukatenga tani 13,000, wachukue hicho chakula wapelekee wananchi huko. Maana mpaka juzi nilikuwa na cheki nikakuta ndio sijui wamefika tani 5,000 sijui 6,000 hivi. Sasa unafika mahali unasema labda hawana njaa. Kwa nimwambia katibu mkuu.
Waziri Mkuu alizungumzia pia ajira za walimu wapya na kutaka halmashauri husika kushughulikia malipo yao na kwamba maofisa kilimo na mifugo wote wataajiriwa wakati wa kuanza utekelezaji wa bajeti ijayo ya serikali. Lina Dennis, Channel 10, Dar es Salaam.